Shalom shalom, mtu unayetutazama sasa hivi kupitia chaneli yako ya YouTube, tunaendelea kujifunza kutoka kwa Roho Mtakatifu. Amen. Naona leo tujifunze, na kama mna swali labda niwasikilize ili tuweze kupata maarifa.
Nabii, mimi naomba kuuliza swali moja.
Ndio.
Swali langu ni kama ifuatavyo. Mungu na shetani ni marafiki? Kwa maana katika kitabu cha Ayubu huwa wanapiga story, anamuuliza maswali shetani umetoka wapi? Sio kwa ukali, ni kwa urafiki kabisa. Swali langu ndio hilo.
Amen. Swali zuri na swali kwanza tuangalie kwenye Ayubu. Hiyo Ayubu sura ya pili. Ayubu sura ya pili. Kwanza mstari wa kwanza. Ayubu sura ya pili mstari wa kwanza. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao ili kujidhihirisha mbele za Bwana. Kwanza tuanze pale mwanzo. Hapa kwanza tunaona wana wa Mungu ndio wanaenda kujihudhurisha. Wana. Namba mbili hapo anaanza kuelezea anasema shetani naye akaenda kati yao. Maana shetani naye akaenda pamoja nao wana wa Mungu kwa Mungu. Ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Mstari wa pili. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Hili ni swali la kujiuliza. Kwa nini wana wa Mungu wanakutanika alafu shetani yuko katikati yao? Alafu Mungu anamuuliza ulikuwepo wapi? Mgeni anapokuja nyumbani kwako huwezi kumuuliza ulikuwepo wapi. Ila mwenyeji wa nyumbani kwako akatoka akarudi, unamuuliza ulikuwepo wapi. Ila mgeni huwezi kumuuliza. Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Hivyo inaonyesha shetani alikuwa na uwezo wa kwenda moja kwa moja kwa Mungu na kuonana naye na kukaa naye chini na kuzungumza naye. Ndio maana alivyoenda akamuuliza ulikuwa wapi? Maana yake inaelekea ni mtu alikuwa yuko pale karibu na yeye au alikuwepo yuko mara nyingi anamuona. Sasa kutokuona uwepo wake ndio anauliza ulikuwepo wapi, kwa sababu alikuona katika uwepo wake. Mungu ameumba kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mwanzo 1:1, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kama Mungu aliziumba mbingu na nchi, maana yake hadi shetani aliumbwa na Mungu. Naweza nikatumia hii lugha ikawa sio nzuri sana kwa Wakristo, sio wana wa Mungu. Naweza nikatumia hii lugha ikawa sio nzuri kwa Wakristo, kwamba shetani anatumika pia kwa ajili ya kuwatengeneza wana wa Mungu, kwa sababu Yesu anamwita mjaribu. Kazi ya shetani ni kuja kujaribu ili kufanya kile kinachojaribiwa kiweze kufaulu au kiwe kina hadhi au kiwe kina sifa. Ndio maana sisi tunajaribiwa na shetani. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa furaha tupu mkiingia katika majaribu mbalimbali. Sasa hayo majaribu anayejaribu nani? Anayejaribu hao watu kwa hayo majaribu. Hayo majaribu anayeleta ni shetani. Yesu anafundisha wanafunzi wake, anawaambia ombeni hivi. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13. Mstari wa 13 inasema, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu. Muovu hapa anayetajwa ni nani? Muovu hapa anayetajwa ni shetani. Kwa hiyo tunapata picha kwamba mjaribu anayejaribu watu ni shetani. Na kwa nini anajaribu watu? Anajaribu ile imani watu wanayoiamini ya kumwamini Mungu. Ndio maana kwenye kesi ya Ayubu, Mungu anamuuliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema anaupendeza moyo wake. Shetani akasema ni kwa sababu mkono wa Mungu uko juu yake. Mungu akautoa mkono wake kwa Ayubu ili shetani amjaribu. Maana yake kwa lugha rahisi, Mungu akaruhusu Ayubu ajaribiwe na shetani. Kwa hiyo hapo ni sawa kama shetani alitenda kazi ya Mungu.
Shetani alitenda kazi ya Mungu, ameruhusiwa amjaribu ili imani ya Ayubu ya kumwamini Mungu ipimwe. Ndio maana shetani anaitwa mjaribu, na ndio maana Mungu amuondoi duniani shetani, kwa sababu kazi yake ni kuwajaribu wana wa Mungu. Yesu alikuwa ni Mungu aliyovaa mwili, lakini alijaribiwa na shetani ili awe na vigezo au sifa ya kuwa mkombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, shetani ana kazi ya kuwajaribu watu wanaomwamini Mungu, na lengo lake kuijaribu ile imani, watamwendelea kumwamini Mungu au watamwacha. Alivyomjaribu Ayubu, tunaona Ayubu hakumwacha Mungu, aliendelea kumwamini Mungu, akafaulu kuendelea kumwamini Mungu, lakini Ayubu akapata neema iliyotokana na kujaribiwa na shetani. Kwa lugha rahisi ninasema shetani anatenda kazi ya kuwajaribu wana wa Mungu. Tukirudi kule kwenye kitabu cha Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kama Mungu aliumba mbingu na nchi, manake Mungu alimuumba na shetani. Kwa hiyo kama Mungu alimuumba na shetani, basi shetani naye ni mali ya Mungu, ila ni mwana muasi aliyoasi. Pamoja na kuasi kwa shetani, lakini bado alikuwa na uwezo wa kwenda kuonana na Mungu. Mungu akikupa kitu akunyang'anyi. Akikunyang'anya maana yake ana sifa ya kutengeneza mtu mwingine, au ana sifa ya kutengeneza kitu kingine. Ndio maana shetani alivyoasi hakumnyang'anya nguvu alizonazo, kwa sababu alishawishi malaika wengine wengi wawe waasi. Kwa hiyo nguvu ya ushawishi ilikuwa bado anayo. Shetani kwanza alikuwa anaitwa Lucifer. Tuanze kumwangalia shetani katika utambulisho wa Lucifer. Ezekieli sura 28. Ezekieli sura 28 mstari wa 14. Biblia inasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikae. Kerubi ni aina ya malaika, lakini wenye daraja kubwa au wenye kazi nyinginezo tofauti na malaika. Inaendelea inasema, nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Mstari wa 15, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa. Maanake shetani siku ile Mungu anamuumba alikuwa mkamilifu, alikuwa anaitwa Lucifer, alikuwa haitwi shetani, alikuwa anafahamika kama Lucifer. Biblia inasema alikuwa kerubi. Kwa hiyo kwa maana hii shetani alikuwa ni mkamilifu tangu ile siku alipoumbwa. Hata uovu ulipoonekana ndani yako, hata uovu ulipoonekana ndani ya shetani, alizidi kuwa alikuwa mkamilifu. Ukisoma hapa anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Hata uovu ulipoonekana ndani ya Lucifer, aliendelea kuwa mkamilifu. Turudie hapo 15. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu ile siku ulipoumbwa. Kwa hiyo hapa tunapata picha pia nyingine, kama pale nimekuambia kwenye Mwanzo 1:1. Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo Mungu alimuumba pia shetani kulingana na ile andiko hapa. Tuendelee hapa 16. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Bwana kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi funikaye, utoke katika mawe hayo ya. 17 anasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Tunapata picha. Shetani aliumbwa ni mzuri. 17 anasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako.